Ajili ya kombe la ulimwengu ama kombe la dunia mwaka ujao nchini Qatar, katika nchi ya Urusi kule jijini Qatar. Kwa hivyo unajua kwamba wengi wameweza kusubiria mtanangi huu ambao utakuwa mbashara katika runinga ya KBC. Hata hivyo, lakini kwa kwamba vile vile Sasa Radio itakuwa kupakulia matangazo hayo moja kwa moja. Kwa hivyo wazidi kuweka miadi ndani ya Sasa Radio, maana tutakuwa hapo kuhakikisha kwamba tukupatia matukio kutoka uwanja wa Nyayo jijini Nairobi moja kwa moja. Kwa katika leo moja yetu tukaweza kuangazia masuala ya ligi kuu ya humu nchini, hasa katika timu ya taifa Harambee Stars, maana tunapata kwamba tumeanza na mbwembwe pale jana, tunaona kwamba waliweza kufanya mazoezi vijana wa timu ya taifa Harambee Stars pamoja na timu ya Uganda Cranes, lakini mwamuzi ama mkufunzi wa timu ya taifa Jacob Ghost Mulee akaweza kutuambia kwamba ana imani, najua kwamba ni mechi nzito, kwamba mara si moja maana Uganda Cranes amekuwa akitusumbua, lakini ana imani kwamba mechi yake ya kwanza akiwa nyumbani atahakikisha kwamba anapata ushindi. Sijui niko siko peke yangu, bali niko na rafiki yangu upande wangu wa kushoto anaitwa kama Oscar Wesonga, naye King Ken, mimi najulikana kama Lucky Heriano, na moja kwa moja tunazamia swala hili kuangazia kwamba sijui ukiwa wewe umeridhika na kikosi cha timu ya taifa jinsi kilichotajwa, kama kitakuwa kinafanya vizuri, basi wewe sema nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi Live, achia ujumbe kwako pale, ile page, like your page, achia ujumbe kwako pale, tutafanya kusema kuchangizana na wewe kwa muda sio kitambo. Hata hivyo bwana Ken Ndiema, timu ya taifa tunapiga leo mida ya saa 10, ina maana kwamba chini ya masaa 2 hivi tutakuwa tunaingia uwanja wa Nyayo.
Naam.
Tunatarajia nini? Manake kundi E unapata kwamba hapo jana mwana Mali aliweza kupata angalau ushindi wa goli mwembamba goli moja dhidi ya mwana Rwanda. Tunavyozungumza sasa hivi yeye ndiye anaongoza jedwali na alama 3, ina maana kwamba kwa ushindi wa goli moja. Kwa hivyo ikiwa basi mwana Kenya ama Muganda atakuwa anapata angalau ushindi wa magoli zaidi ya mawili, huenda akakuja pale juu kuongeza ile jedwali. Kenya unaridhika kwamba huenda tukafanya majambo katika timu ya Uganda Cranes pale katika uwanja wa Nyayo, ama maoni yako ni yapi?
Ukizungumzia Uganda ni East Africa, hiyo ni derby. Tunazungumzia ni derby kubwa sana ambayo inakwenda kupigwa, na ukiangalia Harambee Stars imekuwa inafanya vibaya ukicheza dhidi ya Uganda, kitu ambayo umekuwa unatoa labda ni sare tu, lakini sana sana Uganda imetupiga mara kama mbili hapa nyumbani, lakini tumekuwa tunaambulia sare sana.
Ni Uganda. Naam.
Ina maana ya kwamba ukiangalia pia kikosi ambayo Ghost Mulee ameweza kutaja ni kikosi ambayo inakuja kutupeleka mahali ambapo inastahili, kwa sababu ukiangalia hiyo kikosi ameweza kumwanzisha vile vile Olunga kama sio mshambulizi tu, kiongozi wa timu, captain, nahodha wa timu ya Harambee Stars.
Mshambulizi. Nahodha.
Na ukiangalia alipokuwa nahodha siku ya kwanza katika timu tukipiga dhidi ya Misri.
Oh, kipute cha AFCON.
Tukipiga dhidi ya Misri aliweza kufanya vizuri licha ya kwamba aliweza kukosa kupiga mabao, lakini natarajia leo hata kosa jinsi alivyokosa siku ambayo tulicheza.
Aha.
Na ukiangalia pia kina Masudi Juma kuwasili, Kennedy Miguna kuwasili, kuna boost ambayo Harambee Stars imeweza kupata licha ya kwamba Uganda pia kina Okuyo ameweza kukaa katika timu ya
Masudi Juma. Mnakuwa kama Okwi mchezaji nahodha upande wa timu ya Uganda Cranes, na vile ni mchezaji ambaye ni mwiba sana. Sijui kama beki safu ya ulinzi upande wa timu ya mwana Kenya ama mwana Harambee Stars. Na kwamba tuko sawa kiangalau kuweza kukaba au vijana timu ya Uganda Cranes, ama kidogo kuna chaguo ambalo huenda Ghost Mulee aliweza kuchagua pale na halikukuridhisha.
Ghost Mulee amefanya kazi yake.
Maana tunavyozungumza kuna ukuta ambao umeachwa nje. Johanna Omolo aliachwa nje. Wengi wamesema kwamba mbona anamwacha Johanna Omolo nje?
Kocha anajua ni kwa nini alimwacha nje. Ni kocha amekuwa anatazama wakicheza na anajua ni kwa nini amewacha huyu Omolo nje. Wacha tukue na imani ya kwamba Ghost Mulee anakuja kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia Ghost Mulee tangu amechukua hatamu ya Harambee Stars haijatokea amepigwa, amekuwa anashinda, kitu ambacho labda akifanya vibaya sare, lakini hii leo nina imani ya kwamba tunakwenda kupiga mwana Mganda dakika ya jioni 89, moja mtungi, moja mtungi.
Moja mtungi. Bwana Wesonga, mwaka 2012, mwaka 2002 ndio mara ya mwisho ambayo Kenya iliweza kupata ushindi dhidi ya mwana Uganda.
Vipi? Naam.
Mwaka 2015 Uganda ikaweza kumkalifisha mwana Harambee Stars.
Vizuri.
Unaangaliaje mchezo huu?
Kwanza Lucky Heriano, nataka niambie Wakenya wetu hasa sana wapenzi wa soka, leo ndio siku ya kufa dereva kufa kondakta.
Naam.
Kila mtu wachukue abiria wapande magari, watumie vyombo vya usafiri, waende pale washabikie timu yetu.
Kwa hapo kidogo ningependa kukosoa, manake mashabiki hawaruhusiwi.
Japo
Ndiposa nimeweza kumwambia kwamba itakuwa inaonyeshwa katika runinga ya KBC ambayo imepewa ule idhini na shirikisho la kandanda nchini FKF.
waruhusiwe. Sawa. Idhini. Naam, licha
Kwa hivyo kwa wale nikisema kwamba kwa wale ambao wangependa kutazama watatazama.
Sawa.
Kwa wale wasikilizaji waweke miadi upande mwingine.
Lakini wasikilizaji kama kawaida, kama dawa tunawasikiza pale tukiwa sasa radio ambayo ni radio yetu. Lakini kwa watazamaji pia usiwanyime uhondo, maana wanaweza pia fuatilia kwenye Facebook Live ama waende pale YouTube pia wataweza kupata zile mechi live, licha ya kuwa wanaweza pia wakitazama pale kwenye KBC. Kenya wamekutana na Mganda mara 76.
Naam.
Kenya ameshinda mara 22, Mganda ameshinda mara 32.
Mara 22. Piga sare 22.
Wamesajili sare mara 22.
22.
Sasa tukienda na historia, Mganda ako mbele mbele ya Kenya. Na hii mechi inaitwa Migingo Derby.
Kweli. The Migingo Derby.
Migingo Derby. Manake unajua kwa nini wanaita Migingo Derby? Ile boda ya ule mto bwana Lake Victoria.
Lake Victoria.
Ndio manake unafanya hii mechi inakuwa Migingo Derby. Licha kuwa kikosi cha Kenya kwa sasa kipo sawa, lakini kiko na udhaifu kidogo. Manake mtu kama Wanyama licha kwa yeye kwa sasa kiwango chake kiko chini, lakini angejumuishwa kwa
Hajaitwa. Si kwamba kiwango chake, sidhani kwamba kiwango chake Michael nahodha Victor Mugubi Wanyama kipo chini, lakini najua kwamba mkufunzi Jacob Ghost Mulee kuna mfumo tofauti anajaribu kuleta katika kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars.
Victor Naam. Naam. Vizuri.
Kuna maana, ina maana kwamba anachukua angalau wale magwiji, amesema kwamba wachezaji wa Bukavu kutoka kule angalau timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya humu nchini, kama pale Wazito ameweza kutoa mtu, pale Kakamega Homeboyz amemtoa mchezaji mmoja, akaangalia pale Sofapaka kuna mchezaji angalau kama siwezi mpata chachukue beki. Kwa hivyo unaona kwamba yeye amesema kwamba asiweze kuangazia tu kule wachezaji wa kule nje. Maana kama kule nje ameita Michael Olunga, ameita kina Ian Otieno, Kenneth Muguna. Kusema kwamba pia amuite mchezaji Wanyama, inaonekana kwamba pia hawezi kubalance timu ya kwake.
Wanyama.
Ndiposa pata kwamba pia amemwacha nje, lakini najua kwamba ana kusudi. Si kwamba ni chuki, maana unapata kwamba katika pia kikosi cha kwanza tupige na AFCON hakushirikishwa. Na wengi wakasema kwamba mbona hashirikishwi?
Lakini Lucky, ingekuwa vizuri kama ungefahamu hili, maanake najua hata mtazamaji pia anajua. Unajua Mulee alipoulizwa mbona ameacha Wanyama na pia alikuwa ameacha kina Onyango na Ayubu Timbe, alijibu maswali mawili ya hao wengine, lakini kwa Wanyama alikwepa.
Alikwepa. Akasema nini?
Alikwepa.
Kukwepa ni alisema nini?
Alinyamaza.
Alinyamaza.
Sasa inamaanisha kuwa kuna alama ya dukuduku, unaona?
Kwa hivyo alinyamaza.
Na mimi kwa upande wangu Wanyama hata angekuwa eti afike pale acheze, lakini ule uongozi si unajua. Jumanake Wanyama amekuwa pale Southampton
Kwa hivyo wewe kwa upande wako unaona kwamba unasema Michael Olunga kupewa unahodha kidogo haujaridhishwa.
kidogo, bado kidogo, yani bado hajafika ile kiwango.
Ni kipi nini mbona umwamini Olunga?
Namwamini, mimi ni Mkenya namwamini, lakini ni vizuri mtazamaji ajue ukweli.
Kishingo upande.
Manake sisi tunaenda na msema kweli.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba Victor Mugubi Wanyama kwa pale muda mrefu ni ndiposa kuna ule nini ambacho kiliko tofauti na Michael Olunga.
Wanyama angekuwepo. Unajua Wanyama amepiga shughuli, amepiga pale Southampton EPL. Olunga hajapiga EPL. Wanyama ametoka pale amepiga na Tottenham Hotspur.
Olunga amepiga, haya, Olunga amepiga Uhispania.
Uhispania na EPL kidogo ungarobo. Uhispania wafikiwi EPL bana. Alafu pia angalia Olunga
Hayo ni maoni ya kwako.
Lakini
Hayo ni maoni.
kidogo tu.
Oscar, ukijaribu kuzungumzia Michael Olunga, Michael Olunga ni role model kwa wengi hivi sasa humu nchini.
Naam.
Kwa sababu ukiuliza mtu yeyote unataka kufanya kama nani? Michael Olunga. Na Michael Olunga amekuwa ni mfungaji bora. Sio tu China peke yake. Amekuwa mfungaji bora ndiposa akaweza kuchukuliwa akaingia China, akaingia La Liga. Alikuwa anafanya mambo yake bila aibu. Michael Olunga kupewa unahodha ni kitu ambacho inastahili, kwa sababu pia ukiangalia tangu Michael Olunga amechukua Harambee Stars haijawahi kupoteza.
Kazi anaifanya. Kwanza umeenda mbali sana. Tazama Michael Olunga mambo ambayo amefanya kule Japan na kilabu ya Kashiwa Reysol.
Unajua
Ameibuka mchezaji, ameweza kutawazwa mchezaji bora, kupiga magoli mengi kule. Kitu ambacho nahodha unamzungumzia Victor Mugubi Wanyama hajawahi fanya.
vizuri.
Alikuwa pale Southampton ndio akang'ara.
Unajua naam.
Tottenham Hotspur akasema kwamba anafanya vizuri, njoo angalau huku tuone huko namna gani.
Kidogo.
Kufika pale nambari yake na Musa Sissoko kidogo akaona kwamba Musa Sissoko anajituma kumliko.
Mshana.
Kwa hivyo hapo ina maana kwa bidii yake pekee iliweza kumcount out.
Unajua Lucky, unapotaja ligi kuu dunia nzima, unaanza na EPL, uende Uhispania, uende Ujerumani.
Naam. Hayo ni maoni yako. Wewe unavyotaja, wewe unavyotaja.
Kama mimi. Lakini ikifika wakati unaniambia ati Olunga amepiga Ujapan, anacheza ligi ya Qatar kule, kidogo unaweza piga hata mabao.
Kama wewe.
Kuna wakati Olunga alipiga mabao karibu 9.
Ina maana unajaribu kumaanisha sawa ni anapiga magoli 9 ndio.
Lakini inategemea umepiga na timu gani.
Haimaanishi kwamba ni timu gani ndio, lakini hiyo timu ina wachezaji ngapi?
Umepiga na timu gani?
11 11. Si kwamba walikuwa wachezaji wachache ama walikuwa wachezaji wengi.
Ndio nilikuwa nasema Lucky ni vizuri, lakini kwa Agosti Mulee pia kidogo alipotoka. Manake hata kama Wanyama angecheza ile mechi, lakini angekuwa tu kwenye kikosi kuambia vijana, unajua hapa inafaa mcheze hivi.
Lakini
Nakumbuka hapo nyuma kidogo tu Ken. Nakumbuka hapo nyuma walikuwa wanaita hata Oliech. Si ati hata atamaliza ile mechi hata dakika 90, lakini hata Wanga alikuwa anaingia. Lakini Oliech akiwa pale, yani watu wanajua Oliech bwana alicheza, yani Oliech amecheza pale Ufaransa kidogo akiwa hapo, tunamuona kama public figure yani, ni kama mentor.
Akitumia timu ya AJ Auxerre.
Si unaona? Sasa ingekuwa vizuri. Alichakuwa pia kikosi cha Mulee, kuna mvutano kidogo ambapo watu wengi ambao hawajui. Na sisi ndio watu wenye tunaweza elezea mpenzi mtazamaji na wale ambao wanafuatilia sasa na mambo ya soka. Mulee kidogo mimi nashuku kidogo yupo kwenye ati, manake yani kikosi chake Alisajili wachezaji 36.
36. Tena kuja kuchuja.
Iweje tena achuja hao watu wengine waondoke?
Unakuja kuchuja.
Sababu ukienda pale anakuambia oh, huyu alikuja mazoezi leti, oh, huyu alifanya nini? Yaani viji sababu ambavyo vinaweza
Oscar,
Unajua kwamba katika mchezo
rekebishwa.
unajua
kuna discipline fulani au namna gani? Tuambie ni ukweli.
Unajua Oscar, unapozungumza ya kwamba labda kuna baadhi ya wachezaji ambao walitolewa kikosini. Unajua pia ukiangalia Arsenal kuna wakati fulani mshambulizi Aubameyang alihudhuria mkutano kama amechelewa na timu ilikuwa icheze, akaweza kufungiwa nje, akawa kama substitute.
Mazoezi.
Kwa sababu ya nini? Nidhamu. Unajua kwa kila mchezo lazima ukuwe na nidhamu, na ndiposa usonge mbali lazima ukuwe na nidhamu. Ukiangalia Jacob Ghost Mulee kuwachuja na kuwaleta baadhi ya wachezaji wengine, ina maana ya kwamba kuna kitu aliangalia. Na kuchujwa pia huenda walikuwa na majeraha.
Mambo ya majeraha hujataja.
Huwezi itwa kwenye kikosi kama una majeraha ndugu yangu. Ama laki
Ukweli hapo useme.
Unajua jeraha haitokangi ya kwamba ati nimeitwa sasa sitapata jeraha.
Ken.
Unaweza ingia unapiga shughuli, hata unaweza ingia unataka kucheza na unapata jeraha.
Kwenye mazoezi. Unamaanisha kwenye mazoezi unapata jeraha kwenye mazoezi, ndio?
Unapata.
Hiyo hapo inakubalika ndio, lakini unajua kwamba pia ni kitu ambacho kinashusha moyo mtu.
Lakini Ken ukishaitwa roho.
We as a team. Tumekuja pale tumefanya mazoezi, nyinyi kama team mmekuja pale, Masudi Juma yuko pale, Olunga yuko pale pamoja na mchezaji Kenneth Muguna. Lakini unapata kwamba Kenneth Muguna ameondolewa pale na amefanya mazoezi katika takriban kama siku mbili tatu hivi. Kuna ule uzoefu kidogo maza kutengenezeka pale, lakini unapata kwamba huyu ameweza kuondolewa. Wewe kama mchezaji mwingine unahisi namna gani?
Na ndiposa muweze kukaa vizuri. Nidhamu. Nidhamu ndio jambo la maana katika michezo yote.
Lakini si Lucky, mimi simuungi Ken Ndiema mkono, manake nidhamu iweje watu wengine wachujwe na wengine wabaki. Kisha angalia uteuzi wa kikosi cha Mulee. Yaani kana kwamba Mulee anatumika tu ni kama silaha tu inatumika, lakini huko nyuma kuna wenye timu. Sasa ndio hatujui, lakini yote 9 10 yatajulikana leo. Na mimi
Unajua Oscar, unapozungumza ya kwamba aliwacha Victor Wanyama nje. Victor Wanyama, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wazuri zaidi kuliko Victor Wanyama. Kulikuwa na
Kama nani?
kama nani?
Michael, kakake
McDonald Origa.
Magdalena Mariga.
McDonald Mariga alikuwa mzuri, tukamwacha. Tukakuja tukapata Olie, alikuwa mzuri zaidi, alikuwa anajua kufanya mambo yake akiangalia wapinzani. Alikuwa anapiga kamba,
Akastaafu.
Wakamwacha.
lakini tukakuja tukamtoa.
Lakini hawakumwacha.
Alistaafu.
Alistaafu kama tumemtoa katika kikosi cha Harambee Stars.
Lakini walikuwa wanamuita.
Lakini tumemuita Wanyama, lakini kama uonyeshi mchezo, Wanyama amekuja akatuonyesha nini? Wanyama tukicheza Harambee Stars labda na taifa tofauti. Wanyama kitu ambacho kinatokea mwisho wa mchezo ni kumlaumu. Na ili tumwepushe na lawama ambayo tunamlimbikizia Victor Wanyama, ni kumwacha tu.
Kwa hivyo angalau muondoe pale. Asante sana mtazamaji wangu, kumbuka kwamba ni kipindi chako cha TalkSport ambacho kinakujia moja kwa moja kupitia wavuti wetu ama kitandazi chetu cha Facebook. Tafuta pale TV Magharibi katika mtandao wetu wa Facebook, alafu achia comment, like your page. Mimi nitakuwa nafanya kusoma ujumbe katika ukurasa wangu wa Facebook. Hata hivyo, angalau utaweza kupata usemi wake Jacob Ghost Mulee pamoja na nahodha Michael Olunga na kiungo ambaye anajulikana kama Ricardo Odada pia ameweza kuzungumza kuhusiana na mtanange huu. Najua kwa mwelekezi wangu atakuwa anafanya kupatia picha hizo moja kwa moja.
Na tamaa sana ya kufika katika kombe la dunia, lakini wapinzani wetu Waganda unajua kwamba wamekuwa wako juu ya Kenya kwa muda mrefu sana, na itakuwa ni mwamko mpya kwetu sisi. Tutajaribu kujaribu kuona kwamba tunaweza kuzoa point 3 nyumbani, kwa sababu hiyo ndio muhimu zaidi. Mkianza katika kombe la dunia mkiweza kuzoa point nyumbani, basi inawapatia ile advantage, kwa sababu tunaenda Rwanda baada ya ile mechi. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba atatusaidia tuweze.
Kwanza kabisa itakuwa ni mechi ngumu dhidi ya Uganda. Tunajua ni wapinzani wetu, tunatoka nao sehemu moja hapa Afrika, na mechi zetu baina ya Kenya na Uganda zimekuwa ni mechi ngumu, na tunajua tupo nyumbani, lazima pia tuweze kuonyesha.
Twaibu kabisa mtazamaji wangu, ndiyo kauli yake mkufunzi wa timu ya taifa Jacob Ghost Mulee na pamoja na nahodha mhandisi ama almaarufu anajulikana kama Odada Olunga, Michael Olunga, ambaye pia amesema kwamba ameweza kutwikwa majukumu kama nahodha ama ambaye atakuwa anaongoza kikosi cha timu ya taifa, na anasema kwamba amependelea kikosi jinsi kilivyo na anajivunia kwamba wako kidete, wako ngangari kuhakikisha kwamba wanawakilisha taifa na vile vile si taifa peke yake, lakini ukanda wa Afrika kwa vyovyote vile kuhakikisha kwamba wanapata ushindi dhidi ya mwana Uganda Cranes. Bwana Wesonga, ulisema kwamba kidogo Ghost Mulee humwamini mambo anachagua wachezaji anaotoa pale.
Ndivyo.
Mwenyewe pale kauli yake anasema kwamba tunajua kwamba timu ya Uganda si nzuri, hatuna historia nzuri kwa mwana Uganda.
Vizuri, tukienda kihistoria Uganda wako mbele ya Mkenya.
Mara kwamba tumeweza kupigwa pale na mwana Uganda. Lakini amesema kwamba kikosi ambacho amekitaja Wamefanya mazoezi katika uwanja wa utalii pale. Uwanja wa Nyayo pale siku ya jana. Sasa hivi tunapozungumza pia najua kwamba wanafanya angalau unaitwa final touches.
Final.
Anaamini kwamba kikosi chake kipo dhabiti, maanake alipewa uhuru wa kuchagua wachezaji katika Kenya mzima. Ukwenda pale under 17 akachukua, under 18 akachukua pale.
Naam.
Wachezaji wakubwa pale akaokota kila mahali kwa kwamba ni mchezaji mtu hapa unahitaji. Mchukue mlete kwenye kikosi, mshirikishe pale akaweze kufanya kweli. Ameweza kuwataja. Unasema kwamba na wewe mwenyewe anavyosema ana imani. Mbona wewe usiwe na imani?
Mimi nina imani, manake mimi wa kila wakati mimi sipendi kudanganywa. Na mpira kila wakati ni historia na kusema, tunasema facts, ukweli. Unajua ukisema Mulee ana imani na yuko sawa, upande wake yeye anafanya kazi ya maandikwa.
Naam.
Haisema ati wewe tutaboronga, la hasha.
Naam.
Ameandikwa na FKF, ameandikwa na President Nick Mwendwa.
Lakini unajua kwamba kabla uweze kuandikwa ama upewe kazi yote ile na shirika, tuangalie shirika lolote lile, lazima wakuwa kwamba umekuamini. Wamejua kwamba Ken Ndiema, useme kwamba unaweza fanya kazi fulani. Una tajriba fulani umefanya, ukiangalia experience ya kwako pale miaka ambayo imepita umefanya vizuri. Kwa hivyo tunakuamini tukupatie uwezo huu unaweza fanya. Kwa hivyo sema kwamba yeye ameenda pale angalau tu kula donge. Maana yake wengi walikuwa pale kula donge. Na Samuel Nyamweya wamekuwa pale. Wakakuja kuondolewa. Kina ukikuja kwa upande wa yaani ongelea viongozi katika shirikisho la kandanda, si kwamba ukufunzi, lakini tumekuwa na ukufunzi kadha wa kadha pale katika timu ya taifa.
Vizuri.
Wamekuwa pale, si kwamba wanakula donge peke yake kama mshahara, lakini unapata kwamba kazi ambayo wanaifanya ni kwamba kazi kama hairidhishi, basi unaweza unaondolewa pale. Na Ghost Mulee anajua kwamba haezi kuja pale kwa ada wa Kenya. Maana unajua kwamba pesa ya Wakenya wanalipa ushuru pale kuhakikisha kwamba timu inasafiri inaenda kule inarejea pale. Sidhani kama anaweza kwenda kucheza mechi hiyo akisema kwamba mimi ni manake napata mshahara, nipate ushindi nipoteze. Sidhani kama hilo ni wazo lake Ghost Mulee.
Lucky.
Naam.
Nataka sasa tusemezane ukweli, si ndio? Tusidanganye mpenzi mtazamaji. Unakumbuka mara mwisho kikosi cha Harambee Stars kilipokuwa pale kikicheza AFCON? Unakikumbuka?
Nakumbuka vizuri sana.
Si unakikumbuka vizuri?
Najua pale unaelekea.
Na ngoja kwanza nifika hapo, utaniambia sasa nishafika.
Naam.
Kile kikosi kilichocheza ukiangalia na hiki kikosi ni vikosi vingine viwili tofauti, si ndio?
Tofauti.
Kidogo tu. Hivyo vikosi ni viwili tofauti. Kile kikosi kilichowakilisha Kenya AFCON kiko wapi saa hizi?
Naam.
Hatukifuatilii kidogo tu Ken, utazungumza.
Unajua Oscar,
Kilikuwepo, lakini kilikuwepo.
Ngoja kwanza, kilikuwepo si ndio? Kikafanya shughuli, lakini nani amekifuatilia kile kikosi akina Matasi wako wapi? Nani amefuatilia wale wachezaji wengine wenye alikuwa anatamba wako wapi? Si unaona?
Ngoja kwanza.
Ndio maana
Ngoja kwanza. Umeongelea Matasi. Wewe pia bado unaongelea Matasi sasa hivi.
vizuri, manake alikuwa la hasha,
Unamhitaji Matasi afanye nini Harambee Stars?
unajua Oscar,
sija kidogo.
Matasi amevurunda. Matasi amekuwa na timu kule Uhabeshi, Ethiopia, St.
Ken tulia.
George's.
Ethiopia vizuri. Akakuja akapata ajali.
Ametoka kule amekuja nyumbani. Amekuja kwenye likizo.
Juzi amekuwa kwa ajali kidogo, licha ya kuwa saizi amerejea pale kwa wanamvinyo.
Naam, sijakataa. Amerejea wanamvinyo, sikatai.
Atakuwa anapiga pale shughuli zake.
Ndio, lakini unapata kwamba kabla kocha wetu aweze kuchukua kwamba Oscar Wesonga njoo kwenye timu ya kwangu, lazima akufuatilie umekuwa unafanya nini pale St. George's. Kabla utoke St. George's umekuja pale Kenya, umerudi umerejea nchini, umekuwa unafanya nini? Licha kwamba aliweza kukumbana na mambo ya ajali, tunasema kwamba hiyo ni pole, iko mapenzi yake ndio.
Hiyo.
Lakini kwamba kama umetoka St. George's na ukifuatilia vizuri, maana yake anajua kwamba wewe hujui sababu iliyotoa Patrice Matasi kule St. George's. Na hiyo najua kwamba hujafahamu bado.
Oh.
Lakini ukiangalia sababu iliyomtoa pale,
Yaani uko na jibu lenye unaniuliza swali na uko na jibu tayari.
tunajua mameo na kuelewesha.
Oh, sawa.
Naam.
Na kila wakati unakubali kuelimishwa.
Ndio maana wanaambia kesi siku zote kwamba lazima akubali kufunzwa.
Akubali kufunzwa.
Unapata kwamba Patrick Matasi ni mzuri, ndio mchezaji mzuri na ameweza kuwajibika pale katika timu ya taifa mara si moja na ameweza kuonyesha weledi wake.
No?
Lakini kwa kipindi hichi ambacho amekuwa kule St. George's, unapata kwamba hajakuwa na uhusiano mzuri pamoja na kile kikosi kabla kuweza kuondoka kama free agent. Amerejea hapo humu nchini, hajajiunga na kikosi chochote kwa takriban kama miezi miwili mitatu. Ndivyo majuzi akaanza kuchukua simu kuelekea pale Wanamvinyo. Kwa hivyo pia Ghost anasema kwamba anamwangalia Matasi, ndio ulikuwa mchezaji mzuri katika timu ya taifa, lakini haujafanya mazoezi, hujakuwa kwenye timu ambayo imekuwa kufanya mazoezi, angalau pia uendelee kujiweka sawa. Unajua maana mchezaji mzuri lazima ukuwe ni mtu ambaye on toes, mazoezi wakati unafanya mazoezi unajiweka sawa, lakini ukikaa kidogo unapata kuna vurunda. Kwa hivyo Matasi kuachwa nje, hiyo ni maoni, hiyo ni kupenda kwake, si kwamba ameonewa.
Lucky, mimi nilikuwa nakupea tu baadhi tu. Ni vizuri, unajua Wizara ya Michezo ikiongozwa pale na Nick Mwendwa na pia Waziri Bi Amina Mohamed. Ingelikuwa vizuri Kenya tungelikuwa na kile kikosi ambacho kiko consistent, si ndio?
Naam.
Yaani tunajua tu if we are doing replacement, huyu mtu akiondoka tunaleta huyu, lakini huyu mwenye anaondoka tunaangalia ameenda wapi. Ndio manake talanta zetu za Kenya hasa na kisoka zinapotea hasa na kidogo tu watu wakisha kidogo
Oscar Wesonga, kabla hujasonga mbali, wacha niunganishe line yako. Ngoja nikuunganishe.
Unasikia tunachemka tu.
Nachemka tu nikuunganishe vizuri. Unajua unapotaja kikosi ambacho labda ati wanaacha mtu fulani, Unajua kikosi ndio uweze kuteua, unaangalia performance ya mchezaji.
Naam.
Na performance ya mchezaji hatuwezi tukasema kwamba wacha tuchukue Michael Olunga na ameshindwa kufunga magoli. Ako na magoli 2 labda na tunarupia hapa. Amepiga magoli kama 20, tutachukuaje Michael Olunga na umpeleke uwanjani? Utamweka kama nani kwa mfano?
Lakini nafaa ujue huyu Michael Olunga atacheza kama miaka 2-3 atachomoka. Huyo Rupia ambaye mnamtema nje ndio mtataka kumtumia.
Kwa sababu amefanya vizuri.
Lakini unajua kwamba pia licha kwamba amefanya vizuri, lakini mkisema mtupe nje, kuna wachezaji wa Bukavu pia wanakuja pale. Pia ni changamoto, it is a challenge to upcoming young stars. Kusema kwamba Rupia amepewa nafasi hajaitumia. Mimi kuna mchezaji yuko pale Bungoma Superstars, yuko pale Nzoia, yuko pale Sofapaka. Anatamani siku moja aitwe katika timu ya taifa, lakini imekuwa ni kama usiku wa giza.
Hilary Simiyu.
Kwa hivyo najua kwamba hao pia wakipata kuvurunda, wakienda kutepetea pale, ndio wanapatia nafasi vijana hao wa chini kutoka mashinani kule pia angalau pia wakaweza kupata nafasi.
Unajua Oscar anapenda mifano hai. Mifano hai ni Tottenham Hotspur.
Naam.
Wamekuwa wanacheza, Harry Kane amekuwa pale. Like, Harry Kane ikakuwa na uvumi ya kwamba anaelekea Manchester City. Aliporejea katika kikosi cha Tottenham Hotspur, alikuwa amepangwa, ndio yupo kwenye kikosi. Lakini kilichotokea, alianza kwa kiti kwa sababu akili yake bado inalia Tottenham, bado inalia Manchester City. Sawia na huu kipa wako ambao unamzungumzia.
Tena amekuwa kipa wangu.
Huyu kipa wako huyu mwenye unamzungumzia.
Kwani ni
Umempiga upatu lakini umemtaja.
Kwa sababu umekuwa unampigia kampeni.
Ken, kwani Matasi amekuwa kipa wa Shabab FC ambayo ni timu yangu?
Kwa sababu umekuwa unampigia upatu ya kuitwa katika kikosi cha Harambee Stars.
Naam.
Ni jina tu ilisalia. Wachezaji ni wengi wazuri ambao wanacheza vizuri kila kukicha. Na lazima tuende na mfumo. Mchezaji akiwa mzuri tunamleta kikosini.
Laki.
Kama unalala kidogo na sawia na Manchester United, mifano hai.
Sasa imefanya
Manchester United, Daudi De Gea aliweza kulala. Wakamleta nani mchumani?
Dean Henderson akafanya kweli.
Dean Henderson akakuja mchumani.
Lakini saizi ama yupo sasa.
Daudi De Gea baada ya kuamka, ameamka usingizini.
Lakini ngoja kwanza, usilete mambo ya David Dego hapa.
Yupo sasa anafanya vizuri.
Maanake wewe mmoja, wewe tu Kenya.
Najaribu kumweka vizuri.
Uliniambia kwamba walisema timu ya taifa ya Hispania imekuwa ikimtumia mara kwa mara David De Gea. Hawajakuwa wakimuona Jordan Henderson kwamba ni mchezaji wangu mzuri. Kwa hivyo ikakuwa ni kana kwamba mkataba fulani ulichorwa pale chini.
Ulichorwa Henderson aonekane.
Degwa, Henderson pia akaweza kuonekana angalau timu ya taifa ikaweza kumuona.
De Gea akae mafichoni.
Wewe ndio tena wewe papa hapo niambia kwamba ni kuvurunda namna gani?
Daudi De Gea alikuwa amevurunda.
Na
Ukiangalia kuna mabao ambayo Daudi De Gea alikuwa anafunga.
Kaa kwenye mada, kaa kwenye mada. Tunazungumzia timu ya taifa, timu ya taifa Harambee Stars.
asante.
Nilikuwa namleta katika mfano hai.
Kaa kwenye mada rafiki yangu.
Mifano hai ambayo inapumua.
Safi.
Asante. Lucky, mimi unajua point yangu haiko hata Matasi kuja kwenye kikosi ama hata Wanyama.
Naam.
Point yangu iko hivi. Unajua kila wakati tunabadilisha kile kikosi cha Harambee Stars.
Exactly.
Tuko na wewe hapa, si ndio?
Ngoja, umesema kwamba kila wakati na nakupata point yako.
Tuko na wewe hapa. Kidogo tu Lucky, kidogo tu.
Unajua kwanza hii nitasahau, sitaki kusahau, sitaki kusahau hii.
Tuko na wewe hapa. Na
Umesema kila wakati. Si kila wakati. Huu ni msimu wake. This is the reign na regime yake Ghost Mulee. Wacha na kule nyuma. Wewe unaangalia paka kule nyuma. Tuangaza hii ni wakati wake Ghost Mulee. Amepewa mikoba hii tangu mwaka 2004 ambapo wakati mmoja akawa akinoa timu ya taifa. Kwa hivyo tuone wakati huu atafanya namna gani.
Unajua Lucky, unapoishi leo mpaka lazima uangalie nyuma na mbele. Hao watu ambao tumewaleta leo tusiwadanganye, tuambie mkuwepo, lakini pana uwezekano 90% wakitaja kikosi kingine hautakuwepo. Sasa ndio maana yake nasema hiki kikosi tukikimaintain consistent, hii kikosi yani tujue huyu mtu kama anatoka ameenda wapi. Ndio maana yake pia nilikuwa nataka President Nick Mwendwa na Wizara ya Michezo pia ingeweza angalau kuunda kamati fulani ya kuangazia tu ambayo kile kikosi ambacho huwa kinaitwa cha Harambee Stars. Ndio tusikuwe na hizi shida kila wakati umeleta huyu, umetupa nje huyu, umeleta huyu, umetupa nje.
But jambo ambalo mimi naamini, najua kwamba ndio watu wengi wanamnyoshea Ghost Mulee kidole. Lakini kabla Ghost Mulee kufanya kuita kuchagua mchezaji kutoka timu ya iwaye yote, lazima kuna wale afisa wa ufundi wamefanya ule utafiti, wamefanya udadisi wa kina kabisa kuhakikisha kwamba kama tunamchukua Rupia, ni kwa nini tumemchukua Rupia tumemwacha Hilary Wanzoya? Ni kwa nini tumemchukua kijana kutoka Gor Mahia tumemwacha Western Stima?
Kawacha. Naam.
Lazima kuna watu ambao wanamsaidia, si kwamba yeye ana maana wachezaji ni wengi, ana muda wa kuchoka, atatazama wote saa ngapi?
Lakini unajua baadhi ya hao watu ambao wako karibu sana na kutaja kile kikosi kando na Ghost Mulee. Angalau tu uelimishe mtazamaji.
Wako tena wengi sana, lakini siwezi kutaja hewani, lakini nakuhakikisha kwamba wapo tena, wapo kwa sana. Hata hivyo mtazamaji wangu, kumbuka kwamba ni kipindi chako cha Talk Sport ambacho kinakujia moja kwa moja kuanzia mida ya pale saa 7:30 hadi mida ya saa 8.
Talk Sport.
Najua kwamba tumeweza kuchangazana kwa mengi, kwa marefu na mapana kuhusiana na timu ya taifa, lakini kwa niaba ya kikosi kizima tungependa, ama kwa wale wa Kenya, kwa faida pia ya Mkenya ambaye ana ule uzalendo, tuweze kuitakia timu yetu ushindi, tuweze kusimama nayo licha kwamba tutaruhusiwa kwenda pale Uwanjani Nyayo, lakini kumbuka kwamba sasa hivi tutakuwa pale studioni na vile tutakuwa kule live kutoka uwanjani Nyayo.
Sisitiza, sisitiza sasa radio
Naam, kutoka uwanja wa Nairobi kule jijini Nairobi tutakuwa tunakuletea matangazo hayo, kwa hivyo usikone.
live.
Lakini kama utakuwa na mafanikio basi tizama ukisikiza Sasa Radio. Hata hivyo sina la ziada ila kuwashukuru marafiki zangu hapa, Oscar Wesonga ambaye ni kocha ambaye anajielewa lakini sasa hivi hajielewi.
Kocha anajielewa.
Rafiki yangu anajulikana kama Ken Ndiema na jopo zima ambalo limeweza kufanikisha mpango huu, akiwemo mpiga picha wangu Evans Oundo pamoja na rafiki yangu pale Maside na akiwemo na Regan.
Msemaji.
Tuna kwamba siku njema, na tuweze kuitakia timu ya Harambee Stars ushindi. Weka miadi, Mola akiridhia, basi kesho ni siku.